Maneno sipendi mie. Nimeoa mke kwa hela yangu, lakini watu wananidiscuss, oh, yule bwana analewa kweli. Kwa hiyo mimi sijalewa wala nini, mimi nafanya vile ambavyo ninavyojua mimi kwenye maisha yangu. Binadamu hawezi hata siku hii moja. Ndio tulivyo kwenye maisha yetu tunavyoishi, wala sikwambie mtu kitu kabisa, na sisikilizi chochote. Na mke wangu mimi anaipenda, na mimi nampenda, hivi ndo nakwenda kwa mke wangu.
Kama kawa.
Sasa muda wote mko wapi? Mnasubiri hapa muda wote hamfiki.
Tumechelewa tu kidogo bwana. Unajua tena mambo mambo nyumbani huko, nini usafi.
Unajua walimu wenyewe wale hawachelewi kupiga. Yaani yule mwalimu mimi ananichanganya kabisa, rafiki yangu. Simuelewi, alafu simpendi yule mwalimu ule.
Ankuchanganya nini?
Masomo yake ananipa magumu, alafu ananionea darasani kila siku, lazima anionee mimi, sijui kwa nini la.
Wewe kila siku ndo umezoea, kwa sababu yule mwalimu sio humpendi, unataka tu tupe ndogo ndogo kwa mwalimu na habari zako za uuni.
Tena na wewe ndo kaa kimya kabisa, kaa kimya kabisa.
Na hasa hizo bangi zako.
Nisije nikakupiga makofi, umesikia?
Jamani jamani jamani. Hebu subirini kwanza, subirini. Hapa tumekuja kusoma
Ah.
Unipige, he.
ama tumekuja kulumbana? Sasa mnacholumbana nini?
Sasa mimi naongea alafu yeye anajifanya mdomo mrefu, nini shida?
Afu wewe ndo maana mwalimu anakuchukia wewe. Wewe bangi nyingi wewe.
Bangi hizi zimemzidi bangi tu, hamna chochote.
Sio bangi bwana, mwalimu anazingua.
Anazingua wapi mwenyewe mzinguaje hapa? Tushafika tushaanza malumbano. Hey, jamani. Mimi mwenzenu somo la hisabati kwangu mtihani.
Basi hamna somo unalipenda kama masi.
Wanafunzi
Ulishaingia Masai hapo. Shamo.
vipi?
Mambo vipi?
Ah, fresh. Naona mna rudia rudia kidogo mliofundisha shuleni.
Ah.
Inabidi tuzingatie.
Sema mimi unaniuzi
Si unajua sasa hivi maisha bila kusoma ni bado.
Kweli kabisa.
sema mimi unaniuzi sehemu moja tu.
Ah?
Unaniuzi kitu hiki. Yaani ukitoka zako huko ukija hapa tayari ushajikojolea mikojo.
Kashani bwana kama kawaida yake.
Hakuna, sio mikojo hii.
Ah, mikojo hiyo.
Hakuna maji limevuka mvua iliyoona, limevuka maji mtoni ndo
Akati tunasikia harufu kabisa mikojo hapo.
sio mikojo, wewe shika adabu yako.
Muongo huyo.
Kwa mnasoma hapo sio?
Ndio.
Hivi nyinyi mnabisa kwamba mnapelekwa madarasa au nyinyi mnapelekwa pelekwa tu?
Si tunasoma na tunafaulu kwa akili zetu, sio tunapelekwa pelekwa tu.
Mimi nadhani mnapelekwa tu, hamna elimu kama tulivyosoma sisi enzi zetu.
Ah, wewe umesoma nini wewe?
Kwa hiyo umesoma?
Si mwenyewe mlevi.
Mimi ulevi nimeamua tu ni karakta yangu, lakini mimi nimesoma.
Au ulichosomea nini?
Kwa umesoma kweli.
Mimi masomo mengi tu, lakini kuna masomo nilikuwa nayapenda. Labda niwaambie ukweli, mimi kuna masomo nilikuwa nayapenda darasani. Kwanza nilikuwa napenda mapumziko, alafu nilikuwa napenda somo lingine vitendawili, nilikuwa napenda methali
Ehe, hapo hapo ndo pazuri, kwenye vitendawili, kwenye methali, kwenye chemsha bongo.
na chemsha bongo.
Mimi nataka nikuulize vitendawili. Kitendawili.
Tega.
Kuku wangu anitagia mibani.
Umesema kuku wako katagia?
Mibani.
Ukiona hivyo unakula mayai mengi tu anaotaga, kaamua kwenda kutaga mibani kwa sababu inamuuma. Kwa hiyo nafikiri ni uchungu anapotaga yule.
Kwa hilo ndo jibu.
Hilo ndio jibu lake.
Tega nikutege.
Ni
Tega nikutege.
tega ni kutege.
Ndio.
Tega ni kutege, hiyo tunategana. Inawezekana wewe una ugomvi na mimi. Kwa hiyo ukinitega mimi nakutega. Kwa hiyo ugomvi.
Kila nikienda nasikia wifi wifi.
Kila ukienda unasikia?
Wifi wifi.
Ukiona hivyo huyo wifi yako anakuita kaka yako anapotea, kwa hiyo ananitafuta, usilee kumtafuta.
Sasa sikiliza Shamo. Mimi nakuuliza maswali matatu. Ukiweza kuyajibu na kuongeza pombe.
Ah, itakuwa vizuri, nitaita kilabuni ikiwezekana huko.
Kweli?
Hapo ashauri.
Niulize.
Haya, bismillah tunaanza. Swali la kwanza nauliza hivi. Bandu bandu.
Sasa hiyo swali au methali hiyo? Bandu bandu. Hiyo ndio ukisikia banduka banduka inaanza na bandu bandu. Kwa hiyo bandu bandu ni banduka banduka.
Umwamna mtu kabisa huko.
Hiyo mimi nakwambia mimi nimesoma.
Haya, swali la pili.
Uliza.
Aliye juu.
Aliye?
Aliye juu.
Aliye juu. Aliye juu Mungu huyo.
Anataka kukufuru bure hapa.
Kabisa.
Ah, hiyo sahihi, aliye juu Mungu kwa sababu sisi wote tupo chini yake. Na ndio mkubwa kuliko kitu chochote kile.
Mpe na
Swali la tatu na la mwisho. Ngoja ngoja.
Ngoja ngoja zamu yako haijafika.
Ndio maana yake usikia ngoja ngoja zamu yako haijafika. Sasa
Wewe hizo pombe kakupa nani kwani? Mbona tuchanganya sasa?
Wewe si unauliza mimi nikujibu?
Shamo. Yote 9, 10. Sisi tuna mgonjwa wetu nyumbani. Na huyo mgonjwa dawa yake ni chumvi. Na hiyo chumvi tumezunguka kijiji kizima hapa. Tumekoswa hiyo chumvi. Lakini hiyo chumvi ina mtu mmoja tu hapa mtaani kwetu ambaye ni mbabu. Hauzi wala hatoi bure. Tutafanya fanyaje ili mgonjwa wetu apone?
Kwa hiyo kijiji kizima mmehangaika chumvi hakuna.
Hakuna.
Huyo babu anao lakini hatoi.
Ato?
Sasa dawa yake kwanza mzee ana roho mbaya, hajali hata wagonjwa. Kwa hiyo dawa yake unakwenda kwa babu, unamkamata, mnamkaba shingoni, mnamuua, alafu mnachukua chumvi mnakwenda kumtilia mgonjwa. Umeelewa?
Hapa
Endeleeni kusoma, elimu ni msingi wa maisha. Umeelewa?
Hey!